Biashara bodaboda katika mkoa wa Ruvuma ni biashara ambayo imepokelewa na watu wengi sana na inafanywa kwa kasi sana kwa sababu ya kipato ambacho madereva boda sisi tunakipata kupitia biashara hii. Kwani mtu kwa siku umeanguka sana unaweza kufanya 20,000 25. Sema tu hatuheshimu kazi yetu, madereva boda hatuheshimu kazi yetu, pia tunashindwa kuheshimu fedha ambayo tunaipata katika kazi yetu hii, kwa sababu tungekuwa tunatunza fedha ile ambayo tunaipata katika shughuli yetu ya bodaboda, leo hii tungekuwa tuko mbali sana. Ni kweli mtu amehitimu degree lakini anaona kazi ya bodaboda kama kazi ambayo hailipi, anaamua kufanya shughuli nyinginezo. Lakini mimi niliona bodaboda ni kazi nzuri sana. Nimehitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2015, na sasa nikaamua kuchukua bodaboda ya mtu kwa mkataba, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza ule mkataba. Wenyewe wa bodaboda ndio sasa nimetoboa. Kwa sasa hivi namiliki pikipiki yangu mwenyewe na naendesha familia yangu kupitia pikipiki hiyo. Nimesomea education kwa maana ya elimu. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Rais akitoa ajira za ualimu, naweza kwenda kufundisha. Niko vizuri sana katika ufundishaji, hasa somo la historia, Kiswahili, niko vizuri sana.
Badilisheni muonekano wenu. Bodaboda umesuka rasta zitafunika mpaka macho hayaonekani, utaniendesha kwenye pikipiki nitaona uhakika nitafika salama. Bodaboda umevaa dereva suruali naita sijui kata nini sijui huko, ndio unataka umwendeshe sasa Mheshimiwa DC, umwendeshe mbunge, umwendeshe mwenyekiti wa halmashauri, umwendeshe mwenyekiti wa CCM, atapata amani kweli huyu dereva yuko sawa sawa? Tusaidiane kwa pamoja. Hadhi ya ofisi ya mtu inatengenezwa na mtu mwenyewe. Mkitaka tubadilike kweli, ofisi hizi sasa tuzipe hadhi kama tunavyojitahidi kwenye siku hii ya leo. Nyie na nyinyi mtusaidie, halmashauri, serikali ya wilaya, wawakilishi wananchi tutasaidia, na nyie mtusaidie. Mavazi yenu, muonekano wenu uonekane ni kwa kiofisi kweli. Jamani, mtu anakwenda ofisini hajachana nywele? Ofisi gani mtu anaenda kufungua ofisi nywele hajachana? Hawapo madereva wa namna hiyo? Hey, mbona mnaitikia polepole sasa? Wako madereva wanaenda kwenye ofisi hawajachana nywele. Naogopa kusema kuoga sasa, yani nikifika huko nimefika mbali. Hawajapiga mswaki, naogopa kusema, lakini nikifika huko nimefika mbali. Halafu mnataka tuseme hiyo ni ofisi. Badilikeni kuanzia leo.
Songea TV.